Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo leo tarehe 14 mwezi wa 7. Woga wetu na ujazi na imani katika yeye aliyemwaga damu yake azizi hadi tone la mwisho kwa ajili yetu. Woga wetu na ujazo na imani katika yeye aliyemwaga damu yake azizi hadi tone la mwisho kwa ajili yetu. Mpendwa, Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatualika kutafakari juu ya hofu ya Mungu na imani kwa Kristo aliyemwaga damu yake azizi hadi tone la mwisho kwa ajili yetu. Mpendwa, na kualika tuanze tafakari yetu kwa kuelewa maana ya hofu ya Mungu. Mpendwa, na kualika tuanze tafakari yetu kwa kuelewa maana ya hofu ya Mungu na uhusiano kati ya hofu ya Mungu na kumwagika kwa damu azizi ya Kristo. Mpendwa, kwa asiyeamini, hofu ya Mungu ni kuogopa hukumu ya Mungu na mauti ya milele, ambapo ni kutengwa na Mungu milele. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 5 inayosema, lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Mpendwa, kwa asiyeamini, hofu ya Mungu ni kuogopa hukumu ya Mungu na mauti ya milele, ambapo ni kutengwa na Mungu milele. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 5 inayosema, lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Sehemu hiyo ya Injili inafafanua vizuri juu ya hofu ya Mungu kwa wasioamini. Lakini kwa Wakristo waamini, hofu ya Mungu ni kuelewa kiasi gani Mungu anachukia dhambi na kuogopa hukumu yake juu ya dhambi, hivyo kuwa na nidhamu kwa Mungu. Mpendwa, tulipokuwa watoto tulikuwa na uoga na nidhamu kutoka kwa wazazi wetu. Bila shaka ulizuia baadhi ya matendo maovu ambayo tungetenda. Vivyo hivyo katika uhusiano wetu na Mungu tunapaswa kuwa na nidhamu na kuogopa kutenda dhambi na kumkosea Mungu. Lakini tunapotenda dhambi tusiogope, bali tukimbilie huruma yake. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 38 hadi 39 inayosema, hatupaswi kuogopa kwa kuwa Mungu anatuahidi kuwa hakuna kitakachotutenga na upendo wake ulio katika Kristo Bwana wetu. Mpendwa, upendo wa Mungu Baba ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo anamtoa mwanaye ateseke na kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Yesu anatoa mwili na kuishi kwa kipindi cha miaka 33, na katika kipindi hicho anamwaga damu yake mara saba. Saba katika Biblia ni namba kamilifu au timilifu. Hii ikiwa na maana kuwa alimwaga damu yake yote ili kutukomboa sisi. Licha ya kuwa tone moja la damu lingeweza kutosha, licha ya kuwa tone moja la damu yake lingetosha kutukomboa, lakini Kristo anamwaga damu yake yote kuonyesha usadaka. Mpendwa, na kualika tutafakari matukio saba yanayoonyesha kumwagika kwa damu ya Kristo katika kipindi cha miaka 33. Tukio la kwanza, Yesu alimwaga damu alipotahiriwa. Siku 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulifika, wakampa jina Yesu, jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 21. Tukio la pili ni Yesu alimwaga damu katika bustani ya Getsemani. Yesu akiwa katika uchungu mkubwa alisali kwa bidii zaidi, na jasho kama matone ya damu likamtoka likatiririka mpaka chini. Rejea Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 44. Na tukio la tatu ni Yesu alimwaga damu alipopigwa mijeledi. Hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, lakini akamtoa Yesu asulubiwe. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 26. Na tukio la nne, Yesu alimwaga damu alipovikwa taji la miiba. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamwekea kichwani, wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi. Rejea Injili ya Marko sura ya 15 aya 17 hadi 18. Na tukio la tano ni Yesu alimwaga damu katika safari yake ya kuelekea Kalvari. Basi wao wakamchukua, naye Akatoka akiwa amejichukulia msalaba wake kwenda mahali palipoitwa fuvu la kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya 17. Na tukio la sita ni Yesu alimwaga damu aliposulubiwa. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Rejea Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 46. Na tukio la mwisho ni Yesu alimwaga damu alipochomwa ubavuni kwa mkuki. Walipomfikia Yesu waliona kwamba alikwisha kufa na hivyo hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimtoboa ubavuni kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya 33 hadi 34. Mpendwa, tumetafakari juu ya hofu ya Mungu, imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kumwagika kwa damu yake ambaye alijinyenyekesha kwa ajili yetu ili kuondoa dhambi zetu na kutustahilisha utukufu wa kuitwa wana wa Mungu. Hivyo tunamshukuru na kumuomba kwa maombezi ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo tuweze kuwa na hofu ya Mungu, imani thabiti kwake, na tuweze pamoja na Kristo kutoa damu yetu na maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na wokovu wa jirani zetu. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Witson Furgency wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.